Ukiangalia utakuta kuwa yale yaliyozunguka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ambayo nafsi haipendi. Kufanya ibada, kujizuia na mambo ya haramu, kujipinda kabisa katika kufanya ibada aina mbalimbali. Nafsi haipendi mpaka uizoeshe. Ama upande wa moto, hata kwa pesa pia itakwenda. Inshallah huku kwenye pepo na amali za pepo bure bure, hutoi kitu. Kuingia msikitini bure, kuswali jamaa bure, kuleta tasbih bure, bure tu. Amali nyingi tu za peponi, hakuna pesa watoa, nyingi tu. Ukija upande wa pili, pengine mtu yuko radhi kutoa pesa. Ni wangapi wachafu wazinifu wanaotoa mpaka majumba hapa hapa kwetu? Mtu amwandikia nyumba mwanamke anayezini naye, tena wakubwa wakubwa wajulikana watu. Hii flat yako hii. Kwa nini? Kila anapotaka kufanya uchafu afanye uchafu na mwanamke kama yule, atoa mamilioni ya pesa. Lakini jua kitu kimoja, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Hili swali lazima tuwe nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yako uliichuma vipi na uliitolea katika jambo gani?